Kufikia katika sura hii mwananchi yote lazima utababaika na kuachia wafanye wanayotaka wao. Silaha iliyokamatwa kwenye tukio ni hii, na kama inavyoonekana imechakaa pamoja na kuwekwa mafuta, na silaha hii inaonekana inahifadhiwa porini, lakini inaonekana wamekaa nayo muda mrefu. Hata kitako walichotengeneza cha bunduki hii kinaonyesha kabisa kwamba ni silaha ambayo wamekaa nayo muda mrefu, lakini namba zake pia, kwa sababu inawekwa mazingira ambayo sio rafiki, namba zake hazionekani. Ni silaha ambayo imeokotwa kwenye tukio ambalo jambazi ameuawa na wenzake watatu wakafanikiwa kukimbia. Na katika tukio hilo pia walikuwa na mapanga kama anavyoonekana, lakini na nondo pia kwa ajili ya uvunjaji kulingana na shughuli yao ya. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa asubuhi ya leo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021 ambapo kuna tukio kubwa moja ambalo ni tukio la mauaji, na tukio hilo imeambatana na kupatikana kwa silaha aina ya bunduki AK47. Taarifa ya tukio hili ni kama ifuatavyo. Mnamo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2020 majira ya saa 5 na dakika 35 huko maeneo ya Shayo kwenye mji wa Kasulu, wilaya Kasulu, mkoa wa Kigoma, askari wetu wakiendelea kuimarisha doria za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya mkesha mpya wa mwaka wa 2021 waliweza kupokea taarifa kutoka kwa raia wema kwamba kulikuwa na wahalifu wakifanya mipango ya kufanya uhalifu maeneo ya Kwashayo. Askari wetu baada ya kupokea taarifa hizo, kikosi maalum cha kuzuia ujambazi mkoani Kigoma kilianza ufuatiliaji wa taarifa hiyo, na ndipo majira hayo ya saa 5 na dakika 35 majambazi wanne walifika eneo hilo la Kwashayo kwa lengo la kutekeleza uhalifu. Wakati wanafika eneo hilo tayari askari wetu walikuwa wamejipanga eneo hilo, na majambazi hao walipobaini kwamba walikuwa wakifuatiliwa na askari, basi walianza kuwashambulia askari wetu kwa kuwarushia risasi za moto. Na kwa vile askari walikuwa na taarifa na kwa umahiri mkubwa, askari wetu waliweza kujibu mashambulizi kwa kufyatua risasi, ambapo waliweza kumjeruhi mtu mmoja ni jinsia ya kiume ambaye umri wake unakadiriwa kuwa miaka kati ya 30 na 35, ambaye alijeruhiwa kwa risasi na wakati akipelekwa hospitali ya wilaya pale Kasulu aliweza kuaga dunia. Majambazi, kundi hilo la majambazi wanne, watatu waliweza kukimbia na waliweza kutelekeza bunduki aina ya AK47 ambayo namba zake zimefutwa, nitawaonyesha hapo baadaye, lakini ndani ya magazini moja kulikuwa na risasi 13. Aidha, katika tukio hilo pia kuliokotwa mapanga na nondo suru kwa ajili ya utambuzi. Ndugu wanahabari, nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza raia wa mkoa wa Kigoma kwa kutupa ushirikiano mkubwa katika mapambano haya ya ujambazi kwa kutupatia taarifa. Naamini hali hii itaendelea kufanya mkoa wetu wa Kigoma usiwe tishio. Lakini pia jeshi la polisi mkoa wa Kigoma tunatoa rai au wito kwa wale ambao wanajihusisha na vitendo vya uhalifu kwamba uhalifu kwa sasa mkoa wa Kigoma sio dili. Sio dili kwa sababu ukiingia na kabunduki kako tunakunyang'anya haraka haraka. Kwa hiyo niseme tu kwamba watu sasa wenye tabia hiyo ya ujambazi wajaribu kushiriki na kufanya shughuli nyingine za kujitafutia kipato. Lakini pia nitoe taarifa fupi ya mkesha wa kusherehekea mwaka mpya 2021 kwamba tuliimarisha ulinzi vizuri na ndio maana tumekuwa na mafanikio haya. Lakini pia kwa leo tarehe 1 wananchi waendelee na shughuli zao, Kwa kusherekea mwaka mpya wa 2021 kwa kujihakikishia kwamba hali ni salama na tumeimarisha doria maeneo yote ya starehe, fukwe za Ziwa Tanganyika na maeneo mengineyo. Niwatakie usherekeaji mwema wa mwaka mpya wa mwaka 21.